Usinifanye mimi ni mjinga nu. Mimi nakaa na akili, I focus nu. Usione hichi kibanda, mimi nina akili ya kujenga gorofa na hichi hichi kibanda.
Kwa ume move on J. Mchoro paka huku. Naandika hapa Bajei. Hapa naandika Bobo.
Kweli Nora.
Mimi nataka kukushow njoo.
Na angalia nu, angalia acha haraka, mimi nipo.
Hmm?
Mimi nipo utanishuma.
Unataka kushumiwa tena?
Sitaki leo.
Njoo nikushow J.
Haya, angalia.
Ah, Bajei. J wangu huyo jamani, asalamu alaikum.
Salam.
Mkono basi ya. Hata hujali mwenzako yuishi vipi, yuendelea vipi, apumua wapi.
Hey, hey.
Tuishije mimi na wewe J?
Mekula huu mwaka huu pati kitu ushaijua hiyo.
Takayekula huu wewe. Nakwambiaje J?
Naam, nakusikiza.
Wewe hauna imani. Mimi J, eh? Nanyamaza karibu kutoka Ramadhani.
Wewe hata usiongee. Yaani wewe kutoka nilipokupatia ile pesa ya baya ulinipotea. Kweli urongo? Mimi usinifanye mimi ni mjinga nu. Mimi nakaa na akili, I focus nu. Usione hichi kibanda, mimi nina akili ya kujenga gorofa na hichi hichi kibanda. Kwa hiyo mimi nikikutolea pesa nikikupatia, nikikwambia hii ni ya abaya, na maanisha mami kwa sababu yako nakupenda. Yaani wewe ni mtu wa kwamba mimi baada ya kutoa abaya sikuoni tena mpaka leo ndo nakuona kutoka Idi. Wewe usinionyeshe hizo mimi wewe. Mimi mwanamume.
Wallahi J una madharau. J una dharau.
Mimi tena ninadharau.
Wewe umwona mwenzako amepotea, sio mtafute. Eh? Sio mtafute, ujue ana shida gani? Kwa nini anyamazi ghafla? Ha? J, mimi after kumpa pesa ya abaya, hata abaya sikulivaa Eid.
Kwa nini?
Wewe Eid uliniona?
Ndio nakuuliza kwa nini, nataka unipe sababu kwa.
J, nilikuwa mgonjwa.
Wewe piga stakafiru. Wewe mimi niliambiwa ulionekana Makadara na mwanamume wewe.
Mimi Eid hii sikuwa na Makadara, sikuwa na Mama Ngina, sikuwa na hata kuswali sikuswali Eid.
Wewe.
Nilikuwa kitandani.
Mimi ninapaka picha zako kila tacos na wewe mwanamume wewe.
Mimi? Ah, je, unifananishe je, mimi nilikuwa mgonjwa. Eh? Mpaka kidogo nikafanya matambiko. Mimi nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa mpaka kidogo mpelekwe kwenye madaktari wa kienyeji.
Na.
Leo naambia mimi nilikuwa je, mimi ndiye na mwanamume mwingine wakati wewe ndo mume wangu.
Maneno tu hayo. Maneno tu hayo. Yaani mimi wanifanya. Yaani mimi mtu wa kwamba nitoe pesa za abaya mwingine aende naye Makadara. Alafu leo nkuja hapa waniongeleza tantara tantara zako nkusikia nkuelewe.
Leo nipigia kelele lakini haujui kama mimi je ilikuwa nafa. Mimi ilikuwa nafa J. Nilikuwa maututi. Ah, J, kumbe wewe hauna imani. Wewe unasema unanipenda mimi.
Penda sana lakini hata penzi uvurujika. Fikiri lishavurujika kama limvunda.
Kwa hiyo J, mpenzi wetu amvurujika.
Limvunda nakwambia.
J,
Niache tafadhali Nura.
mapenzi yetu amvurujika.
No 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 Nura.
J, mimi nilikuwa naumwa nafa. Eh?
Ofa.
Sasa mimi ningekuwa nakufa ningekuwa mpiga nani kelele? Ha? Kwa ume move on J.
Sija move on lakini ndio hivyo tulikuwa sitaki stories zako kwa sababu sitaki stories.
Unataka stori zangu? Kisa maana ninapotea kutoka Ramadhani. Ha?
Wote mtaa mzima wananiongea kwamba mimi nafanywa fala, mimi nafanywa mjinga. Yaani mimi.
Lakini je, unajua mimi nakupenda. Sasa hujui mimi nitaishije sasa hivi?
Ngoja nu, sasa mbona ninaondoka ndaenda wapi?
Ah, sasa kama haunitaki useme penzi limvurujika, mimi nifanyeje?
Sijasema sikutaki, sijasema kusikutaki. Nilikuwa nakusomea tu matatizo yako ambayo unayofanya.
Mimi ninaanza kusikia nafuu kuanzia jana, nikasema kesho nitakwenda kwa bajii wangu. Nikamwambia anti zangu, nikamwambia dada zangu, mimi hata sina haraka, nitakwenda kwa bajii yangu, Idi yangu yaanza kesho. Ndio maana nikasema chanda zangu kwa Jay wangu. Jay, nataka nchorwe. Eh? Nataka hapa nchorwe pote hapa. Nchorwe paka huku. Naandika hapa Bajei. Hapa naandika Bobo.
Kweli Nora.
Eh.
Utachorwa huko kote na kote.
Eh.
Huko wachorwa?
Maua, afu huku naandikwe Bajei, alafu huku naandikwe Bobo.
Angalia Nora, fanya hivi, andika J tu peke yake.
Ah ah. J wako wingi. Nikiandika hapa J, hapa Bobo, hakuna mwingine.
Watu watajua mimi.
Wewe. Ushaona eh?
Nakuelewa.
Nikampigia mchoraji wangu nikamwambia basi naja kuchorwa.
Ukampigia.
Eh?
Sawa.
Nikasema nitakwenda zangu kwa Bajei nikatoe pesa. Manake anasema leta moja, yani akichora maua na leta moja, ile leta moja ni 700.
Leta
B.
hiyo, oh, hiyo B.
Ngalika Bajei. Bajei ni 5 letters, si ndio? Kwa hiyo 700 times 5. Shingapi?
3500.
Ulisoma kumbe. Ah, una baya. Na huku ukiandika bobo. Alafu sasa kuandika bobo, bobo sababu iwe na O mbili. Kwa hiyo itakuwa pia ni letters 5.
Hiyo ni 5,000 haya kabisa.
Kwa hiyo ni 7,000.
7,000 yote.
Ehe. Na kuchora maua yenyewe sasa maanake hizo ni letters mbali na maua. Alafu na hao maua yenyewe nachora na 3,000.
Oh, kwa hiyo 7000 alafu na hiyo maua 3,000.
Eh.
Ah, lakini mbona uchora maua 3,000? Kuna msichana mwingine pale Kombani atakuchora tu, ni pesa kidogo.
Ah ah, nataka kuchorwa Mombasa. Nataka kuchorwa na, yani mimi nina mchoraji wangu J.
Oh, na mchoraji.
Na kwa shampigia simu so siwezi mdisappoint.
Na mchoraji wako. Basi upunguze hata hizo letters tu, ungeandika tu moja tu kama hiyo J.
Eh. Ah, basi ninapunguza J. Kwenye akili yangu mimi alikuwa nataka niandike Juma Salim Shibe.
Kwenye mkono hivi hapo.
Eh.
Ah, usiandike.
Eh.
Itakuwa pesa nyingi sana, usiandike.
Ah. Basi atakuwa 7,000 plus 3,000 zitakuwa shilingi 11,000.
Ah, 7,000 na 3,000 ni 10,000 nu.
Nawe unajua hesabu. Mtu kuibia hapa.
Lakini angalia nu. Kwa hiyo mimi nikupatia 10,000.
Eh.
Ndo nasema no, wajua zile, waona kile kibanda cha kwanza kile. Kilikuwa kimeanguka chote, kilikuwa kimefilisika. Sasa nkaenda ngachukua loan, kaenda kachukua loan ya 100,000. Na ndo nimewekea vitu hapa nikabakisha 30,000, yani hizo 30,000 pengine stock ikipungua niongezee. Sasa hizo 30,000 kwanza stock. Sasa wewe tayari ushanitajia 10,000 hapa no mwenzako. So ngoje ngoje kibanda at least kishike.
Lakini je, mimi mwanamke wako usiponihudumia wewe nitahudumiwa na nani? Ha? Ama ndio kwa Alfani. Maana Alfani alikuwa ananiambia nitakutumania pesa ukachorwe.
Ah, Alfani nani? Ah, angalia nunu, sitaki kusikia story ya mtu mwingine.
Eh?
Sitaki kusikia story.
Mimi pia naomba hivyo hivyo, naambia Alfani, sitaki story zako. Je, atanilipia kuchorwa?
Sawa.
Nakataa.
Sawa.
Alikuwa nipatie ati kwa nipa 30,000 nikachorwe. Ngambia a hata kama kidogo kini nitakazizi za bajie. Namwambia.
Nakutumia. No.
Tumie.
Tumia na M-Pesa sawa, si ndio?
Tumie.
Sawa. Kwa hiyo namba yako.
Mtumie ya kutolea je.
Si, okay, kwa hiyo nitumie 10,000 na shilingi 100.
Moja.
Ah, ya kutolea shilingi 100 tu no yatosha.
Haya, alafu mimi niko naenda vi?
Kwenda?
Sina kama nenda kuchorwa. Nimekuwa nitembee.
Si utapanda tuktuk tu, tuktuk ni
Ah, je, mimi sipandi tuktuk. Wewe mimi ningekuwa napanda tuktuk ningekuwa niko hivi. Eh? Je, nataka kuchukua cab niende.
watakupanda nini?
Nitumie 3,000 juu. Za cab eh.
3,000 ni. Kwa hiyo hizo zitakuwa 13,000.
Na 100 usisahau. Sijasahau.
Hiyo ya kutolea.
Alafu unajua kufika kule J, mimi napenda nikichorwa, Napenda nikichorwa iwe at least na la ice cream, burger, nitasikia njaa wajua.
Ah, no. Bako adeka sana.
Ah, mimi mke wa
Unajua utadeka baadaye nikija nikiwa tajiri saizi ungevumilia tu hivyo hivyo kidogo kidogo.
sasa nakuvumilia kwa chora 30,000 nikasema ngaa nitachora na hizo 11,000.
Sawa, nakutumia 15,000. Nakutumia 15,000 na hiyo ya hiyo Uber kabisa.
Hey, asante Jay, nakupenda wewe. Yaani mimi nilikuwa naumwa lakini kila nikikaa hivi siwezi kuongea, lakini akili yangu asema Bajei, jamani Haji huyu, jamani Haji maskini, kumbe kwa hujui.
Nakupenda. Kwa sijui watu kwa niingilia ingilia na mimi wanawaambia sasa, sikiza hapa.
Mimi ninakusamehe.
Unisamee. Basi sikiza nikwambie. Ukichorwa kwa vile ninagharamika hapa 15,000 hizo ninazituma. Ukichorwa ukimaliza usiende nyumbani. Njoo kwangu leo ulale kwangu.
Ah.
Yaani leo tu
Sasa
tutabaruku kidogo eh.
nakwambia JJ, mimi nikichorwa nitakuwa sijakauka.
Naam.
Yaani sitakauka leo, nitakauka kesho. Yaani hina yangu itakuwa pia haijapanda. Itakuwa huoni yale maandishi, yani majina huyaoni vizuri. Kwa mpaka 24 hours ziishe ndo yale maua yatakuwa yaonekana. Alafu pia unajua kule Mombasa kuna baridi, kuna joto, yani ya kueleweki, so hina yangu itachukua muda kukauka. Itakuja kaukie nyumbani.
Kwa hiyo utakuja leo.
Sasa Jay, kama nilivyokuambia, Idi yangu yaanza kesho. Ushanielewa? Ikianza kesho Maanisha kesho kwafaa kupika biriani pale nyumbani. Na mtuma mdogo wangu umwekee tomato za shilingi 100, vitunguu vya 200, boga, kitunguu thomu, limau, pilipili pia. Afu nitapika biriani ya mayai. Hiyo kitu iliyobaki hapo utaweka hapo ndani, sawa? Na mtumamishi umwekee.
Atakuja na ndo nasema umesha atakuja na pesa.
Ya nini sina chukua hapa dukani?
Oh, nimekuelewa.
Eh?
Nimekuelewa.
Mi wako mtu.
Kweli.
Eh? Mpe mtoto.
Sawa.
Sawa? Basi namtuma sasa hivi sababu mama ataka kwenda kutayarisha mapema.
Sawa. Nitampa.
Sawa?
Nitampa.
Haya.
Angalia basi.
Nakupenda Jay.
Nakupenda, angalia njoo njoo njoo. Wajua watu hapo wansengenya wasema kwamba wewe unipendi.
Nani?
Watu wasema eti kwamba wewe unipendi.
Achana na watu.
Ndo mimi nikamwambia mtasema sana lakini mwenyewe ndo najua nafaidi nini. Sasa angalia no, kabla uondoke ndo nataka uonyeshe kwamba wewe wangu nataka unishumu hapa, unapiga selfie alafu nitaonyesha baadaye uonyeshe kwamba njoo basi.
Ndio. He. Yaani kidogo nikwambie, mimi pia napenda Jay tuwatie machungu.
Unipende.
Lakini mimi mwenzako naumwa, alafu mimi ninaeka braces Jay.
Braces.
Hizi sengenge za meno naeka. Sawa? Sasa ningekushumu za panda juu, alafu meno yataniuma, nitafura fizi yote na kurekebisha ni 50,000. Lakini sijali.
Ujali?
Nitakushumu. Utumie elfu zangu 50, nikichorwa kabisa nitapitia kwa dentist, nitengenezwe ndege zangu nyumbani kukushumu tu.
Basi, basi sitaki tena kushumu.
Mimi nataka kukushumu, njoo.
Angalia no, nisikize basi.
Nitumie hizo 50,000 kukushumu. Je, tumie.
Pancha tashumiana wakati mwingine.
Je, basi mimi ndo nataka kukushumu sasa. Yaani niko radhi fizi ziniume mpaka afike town, lakini wewe nakushumu.
Bana. Angalia acha haraka, mimi nipo. Mimi nipo utashumu.
Unataka kushumiwa tena?
Sitaki leo.
Njoo nikushumu Jay.
Angalia hizo shilingi 50,000 ndo kidogo ni shida, nitachanga changa alafu nikiwa tayari nitakwambia. Sawa, saizi hakuna.
Kwa hiyo kesho?
Si kesho, acha nichange change kidogo, sina kwambia.
Sawa. Basi je, hizo ndizi unipe?
Si unasema utamtuma wewe dadako vitu vya pilau?
Hizi utampa dadangu, lakini hizi nipe mimi. Senda kuchorwa.
Nikutolee moja.
Zote hizo.
Sasa waenda kuchorwa na ndizi wazibebea nini?
Nipe Jay bana, usiwe mbahili. Mwanamume bahili.
Usiseme hivyo. Sema hivyo, mi bahili kwa Nura.
Ntilie kwenye huo mfuko ambao kwa kuzia nao nzi. Ntilie. Nakupenda wewe. Nampigia mama simu sasa hivi.
Sawa.
Amtumie mishi sawa. Alafu je, utamwekea zile ninio cabbage mbili?
Cabbage wapika biriani hapa cabbage.
Wasikia? We mpe atatengeza salad.
Sawa.
Alafu je, ukikaa nitumie basi 500 ya ninio MBs. Nitaboeka jua nataka niingie Netflix niangalie movie kunkichorwa, sawa?
Sawa.
Wantumia? Ama utumie sahihi kabla niende.
Nitakutumia. Nitakutumia no.
Aje nitumie wewe sasa sahau, unajua mambo mengi hapa gengeni.
Lakini
Nitumie 500.
nitakutumia baadaye.
Nitumie je, nende nikiangalia movie mwenyewe.
Usilalamike sana basi. Mimi sipendi wajua ukilalamika.
Kuna wanaume afu kuna wanaume, kuna mwanamume wangu mimi. Kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi.
Kuna mume wewe. Baje.
Bajei, una baya.
Aisha kutumia.
Ehe, nisikia.
Umesikia? Basi.
Bye.
Nakupenda wewe Nura.
We unishindi. Yaani paka silali mimi.
Walai. Ulali walai.
Silali.
Mimi pia wasilali. Hatulali sote ujue.
Ni hivyo.
Haya, bye nu. Nenda chorewa mwenyewe huku Bajei huku Bobo. Yani nu alivyo mzuri akitembea hivi Bajei Bobo. Watachoka. Bajei Bobo. Toba.